Apostle Nick Shaboka Jr., New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.
Si unanielewa? Pende kukaa wanakufidi taarifa mbaya, uchumi si umeharibika. Don't allow it. Wangapi wananielewa? Kwa sababu unachosikia it makes your life. Unaanza kufikiri in that direction. Utatoka umesononeka moyo. Unaanza msiba. Mtu anakuambia, "Ese unazeeka." Wewe hauna positive word. Haleluya. Ukimwona mtu tafuta kizuri cha kumsifia. Na ukiwa mtu wa kutafuta mazuri unaanza kuona mazuri yanakujia. Are you following me? Yaani unapokutana na mtu hata kama hujapenda ndevu zake, hujapenda nywele, hujapenda mkanda, kama umependa tu rangi ya shati, mwambie shati nzuri. Talk of beautiful things. Wangapi wananielewa? Mtu anaweza akawa amechana nywele vizuri, lakini kuna kakosa kadogo tu, lakini alivyokuchonga amekosea. Wewe unaona tu alipokosea, huoni mema. Mungu akusaidie hayo macho yaokoke. Sema haleluya. Number Roman 5 anasema what you meditate upon. You control your mind by controlling what you meditate upon. Nikawaambia unapoamka asubuhi, think positive. Amka na vibe. Kama unapenda muziki ya fast, weka fast beat, enjoy the good songs. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio unaamka asubuhi asubuhi unaweka wimbo, uko wapi ewe Mungu wa Elia? Uko wapi? Nakutegemea. Mbona sikuoni? You don't start a day with such songs. Sema amen. Anza siku na wimbo kama oh, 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 oh. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Some songs that makes you feel your spirit is being charged. Unasaidika. All right, leo tunaenda number 4. Number 4. Number 4. Namna ya kufanya vita na dhambi. Jambo la nne. Tumeangalia la kwanza mpaka la tatu. Leo tunaangalia jambo la nne, number 4. Namna ya kufanya vita na dhambi. Number 4, ruhusu neno la Mungu kukutawala, kukuongoza. Ruhusu neno la Mungu kukutawala, kukuongoza. Allow the word of God to control you, to take full control of you. Ruhusu neno la Mungu kukutawala, kukuongoza. You have to allow it. Haitatokea automatic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika ruhusu neno la Mungu kukutawala, au andika kunitawala, make it personal. Allow the word of God to control you, to lead you. Zaburi 119 na mstari wa 105. Zaburi 119 na mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119. Zaburi 119 mstari wa 105. Sema haleluya. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana apewe sifa. Kwenye NIV anasema your word is a lamp for my feet, a light on my path. Your word is a lamp to guide my feet. Kwenye NLT, New Living Translation, anasema your word is a lamp to guide my feet, And the light for my path. Maana yake neno lako linaniongoza namna ya kufanya au hatua ya kuchukua.
Apostle Nick Shaboka Jr., New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.